ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Mwenyezi Mungu hapa kama alivyotueleza kwamba uongofu ya kufuata manhaji yake na ndia yake ilikuwa ni watu waelekee ile kibla. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Allah Ibrahim alikuja akaijenga ile. Baada ya kuijenga akaomba, akasema rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, mimi nimefanya maskani kwenye jangwa hakuna chochote, inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salah, ataka pasimamishwe sala. Kisha akaomba rabbana wab'ath fihim rasulan, mlete tumi katika watu wangu. Sasa tena wajnubni wa bani an na'budu al-asnam, kuepushe na masanamu. Dua ya Nabii Ibrahim. Ibrahim akaketi miaka, akaja Ishaq na Yaqub, akaja na Ismail, ukaketiwa. Ismail akazaa, akazaa Yaqub akazaa Yaqub, katoka mitume mingi sana, kutoka Yusuf mpaka kina Musa mpaka kina Isa mpaka kina Suleiman, wote mitume yote ya Kiyahudi, lakini hakuna aloipata ile dua ya Ibrahim hata mmoja katika wao. Aliomba kwamba rabbana liuqimu salah, nani atasimamisha swala? Kitukuu chake kwa upande wa Ismail akaja akaisimamisha. Ikawa yeye yule kabla hajaisimamisha kwa pale alekee pale, aliambiwa alekee Baitul Maqdis, akawa alekea Baitul Maqdis akiweko Maka, Bakaba iko hapa, kule ni Baitul Maqdis, hakuna neno. Alipofika Madina ikawa lazima ipe mgongo, ikawa yeye ana taabu, kad nara taqalluba wajhika fi samai, ikawa yeye angalia mbinguni, hawezi kumwambia Mungu mimi nataka kuelekea. Hamu yake yeye ni kuimarisha ile nyumba, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, nitakufanya wewe ulekee kibula ambacho kwamba utakuwa radhi nacho. Yuwaswali Masjid al-Quba, Masjidul Qiblatain kwenye swala ya dhuhuri, wengine wasema swala al-asri. Katikati ya swala ikateremka fawallu wajhaka shatra al-masjid al-haram, akageuka akaelekea Masjid al-Haram kwa furaha kubwa sana Mtume, kwa kuwa ile kazi. Kisha akaambia wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra, pale utokapo popote wewe elekea Masjid al-Haram. Na hapa lialla yakuna linnasi alaikum hujja, wasiwe wale watu nkina nani? Ni Mayahudi. Watu nkina nani? Munafikina. Wasiwe na huja wale walidhulumu nafsi zao. Walidhulumu na nini? Walikuwa na kinyume. Dhalim ni yule ambaye atoa haki ya huyu aipa ampa huyu. Haki ni ya Mungu, kwenda eka sanamu kwa kuwa ndiye mwenye ndio Mungu. Sasa wewe ni dhalim. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia muhimu sikulekea popote, wa min haithu kharajta fawalli wajhaka, lakini sio lengo. Lengo ni kusikiliza amri ya yule aliyokuambia elekea, sikulekea. Jiwe la Hajar al-Aswad ni takatifu kwa kuwa Mwenyezi Mungu akwambia hili ni takatifu, si kwa sababu ni jiwe. Jiwe lile lile la makamu Ibrahim wenda ukalisujudia, jiwe lile lile lioko Mina wewe wenda ukalipiga ukaliatilia mawe. Nini wewe wafuata amri, ufuati jiwe. Sasa kibla sio lengo, lengo ni kufuata ile amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa ile ndio neema ambayo kwamba waliopewa. Sasa tuingia kwenye aya leo. Mwenyezi Mungu atuletea neema nyingine, ambia kama arsalna ilaikum, kama namna sisi tulivyowateremshia nyinyi, fikum rasulan, tuliwateremshia mtume. Mtume yule yatlu alaikum ayatina, awasomee aya zetu, ili Qur'ani ni katika neema kubwa sana. Wayuzakikum, na awatakase. Wayuallimukumul kitaba, na awasomeshe Qur'ani. Walhikma, na hadithi. Walhikma ni wisdom. Wayuallimukum, na awasomeshe ma lam takunu ta'lamuna, yale ambayo kwamba mulikuwa hamuyajui. Kama arsalna fikum rasulan minkum, ile rasulan minkum hakuletwa min jinsi akhar, hakuletwa mtu mwingine, hakuletwa mtu kutoka nchi nyingine akawa ndio mtume. Katika nyinyi wenyewe, lakad kana lakum fi rasulillah nino laysa min jinsikum walakinahu sallallahu alaihi wasallam minkum, ni katika nyinyi, mmezalikana naye, mumeteza naye, mumeinukia naye. Taarifunahu kama yaarifu abnaakum, mwamjua kama kumjua watoto wenu. Na akawa ni mtu ambaye kwamba kwenu ni aziz, mtu mwaminifu, mtu mwampenda. Na watu wa kwanza waliomwamini ni watu ambao kwamba wameinukia naye, ni Abubakar.
Khadija, Ali hawakuona wala hawakusikia jambo lolote la Mtume, na Makureshi wote wale waliosilimu mwanzo mbali na wote Makureshi walistaajabu na ile tabia yake huyu mtu, bado hajadai utume, ikawa yeye ndiye mwaminifu, yeye ndio akatao amri, wamempenda kweli kweli. Mpaka safari moja ikawa ile Hajar al-Aswad imetukuliwa na maji, sasa wale likawa lataka kuwekwa mahali pake, kila kabila wataka kupigana, wataka kulieka wao. Wakasema atakayetokea kutoka mlango huu hapa ndia hii, yeye ndio atasema tuliweke vipi lijiwe. Mara akatokea Mtume. Akitokea Mtume akaambiwa kuna amri kadha kadha kadha. Mtume akaambia basi ili jiwe litiwe kwenye nguo, kila mmoja ashike, kila kabila lishike sehemu ya ile nguo, kisha tulipeleke mpaka pale. Kisha yeye akalitukua papa kalieka, ikawa nana nilieka, na wao wenyewe waridhika kweli kweli. Alikuwa ni al-amin. Laqad kana lakum fi rasul nino idh ba'atha fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina. Rasulan minkum, hapa tunataka ile rasulan minkum, kiongozi yoyote kukubaliwa ni kwa yule kiongozi atoke pale. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, isipokuwa kwa ulimi azungumze lugha yao, wamjua kutoka track record yake. Kisha yatlu alaihim ayatihi, awasomee ayatina. Qurani, Mtume kuambiwa kwamba yeye ni unlettered, manake hajui kusoma. Si hajui kusoma, hakusoma, si kwamba hajui. Yatlu alaihim ayatina, atasoma vipi aya na hazijui? Hakusoma kabla yake. Wayuzakikum, kisha akawasafisha tazkia, watu wakawa ni tofauti kabisa. Watu waliokuwa watoka kwenye majangwa, watoka kwenye akhlaki mbaya, wakawa wana akhlaki mzuri kabisa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ikawa yeye ana tabia mzuri sana. Inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kuoneshwa tabia mzuri. Qur'ani ni miujiza, lakini si miujiza mikubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ile tabia yake imeenea sifa zake na watu kumjua kuliko hicho kitabu. Kitu cha kwanza kuteremka ni Nun wal qalami wama yasturun. Katika vitu vya kwanza, kuteremka, wa innaka la ala khuluqin adhim. Katika vitu vya kwanza kuteremka ni kusema Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sasa mtu namna hiyo alokuja, manake tabia yake ala khuluqin adhim, yuko juu kabisa ya tabia mzuri. Saidna Ali aliulizwa maana yake nini wa innaka la ala khuluqin adhim, Mtume kuambiwa la ala khuluqin adhim, akamwambia huwezi kuieleza, ajua yeye Mwenyezi Mungu. La ala khuluqin adhim ni kama kutaka kumweleza mtoto ambaye hajabalighi tamu ya yale anaponuzulu, utamfahamisha vipi naye hajafika stage hiyo? Basi sasa hajawezi kufika stage ya Mtume. Ile tabia yake ilikuwa juu kabisa. Wayuzakikum wayuallimukum alkitaba walhikma, akawatumisha hikma ni kila kitu kukifanya kikakaa mahali pake. Tabia za kufanya uwe wewe uwe wafanya mambo ya kisawasawa, ndio maneno yake Mtume. Maneno yake na maneno ya Mwenyezi Mungu ni yale yale, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehema yake amemteremsha ummiyan, kisha Mwenyezi Mungu akawamfundisha na yeye alivyokuwa kwa watu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amewailia nyinyi mtume katika nyinyi, si mtu, hakuna special yoyote, ni binadamu kabisa. Tena azizun alayhi ma anitum, yeye ni aziz, ni mshindi wa aona tabu, hataki awaone mpate mmepata tabu kabisa. Tena harisun alaikum, anapupa na nyinyi mpaka mwisho ambia hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni bora kwenu nyinyi na kufa kwangu mimi bora. Ikawa yeye asikitika saa zote, awasikitikia, atusikitikia sisi ummati zake, na mpaka kiyama, kitu ambacho kwamba atakapolifanya mtume wakati akishafufuliwa watu wote kwa taabani na nini, yeye ndo atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu asujudu. Mwenyezi Mungu amwambia irfa rasaka wasal tuta, inua kichwa chako uulize utakalo. Watu taabani wameendea mitume wote, hakuna mtu atakaye kuwasaidia. Mtume aseme, hasemi Fatima wala Ali wala Hasan wala Hussein, atasema ummati ummati, awafikiria umma wake kwanza. Ndio harisun alaikum bilmuminina raufun, kwa waumini yeye ana sikitiko, ana mapenzi na sikitiko. Maneno yake ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine yasema, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna Mkumbuke yale ambayo kwamba mwayasoma katika majumba yenu nyinyi wake za Mtume, min ayati llahi wal hikma, na maneno ya Mtume, kuonesha imekwenda sambamba. Huwezi kusema wewe ati Qur'ani kama yule mwendawazimu Gaddafi alisema kwamba Qur'ani kisha ile Green Book itatafsiri Qur'ani, hakuna hadithi za Mtume. Namna gani bwana? Bora hadithi za Mtume ndio mwenye kuitafsiri Qur'ani, hakuna maneno ya mtu mwingine yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia baada ya kutupa neema hiyo ya kutupa Mtume, ya kutupa Qur'ani. Qur'ani tumeiweka kusomwa mpaka Ramadhani au kuwe na khitma, na wengine watu wataki hiyo khitma hawaitaki, imekuwa hakuna kusomwa tena. Neema ambayo kwamba kama hii Qur'ani yataka saa zote tuwe nayo, haisomwi, yataka isomwe. Ni neema tulionayo, ni rehma tulionayo. Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni. Mwenyezi Mungu asema fadhkuruni, nikumbukani mimi nawapa neema yote hii na fadhila yote hii, ni wajibu wenu msisahau. Fadhkuruni adhkurukum, wewe nikumbuka mimi na mimi nitakukumbuka. Uwe saa zote waishi kwenye neema ya Mwenyezi Mungu. Fadhkuruni, hakuna kitu kikubwa kama kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ana inda husni dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu. Mja wangu akinifikiria hivyo, basi mimi ni hivyo. Ana inda dhanni abdi bi, ana inda husni dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana mzuri ya mja wangu. Mja wangu akinifikiria mimi ni karimu, mimi nitampa. Mja wangu akinifikiria mimi ni rahim, mimi nitamrehemu. Vile utakavyo kuamini mja wako nini. Kisha akasema wa ana maahu, na mimi niko na yeye. Idha dhakarani, akinikumbuka. Mimi niko na yeye akinikumbuka. Fa in dhakarani fi nafsihi, akinikumbuka kwenye nafsi yake tu, akamkumbuka Mungu, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamkumbuka kwenye nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, akinikumbuka mbele za watu wengi, dhakartuhu fi mala'in khairin min, mimi nitamkumbuka mahala penye watu wengi bora zaidi. Yesu amewakumbuka na binadamu, mimi nitawakumbuka na malaika wote. Wa in taqarraba ilayya, akinikumbuka mimi bishibrin, kwa shubiri moja, akinikurubia shubiri moja, maanake ukenda kwenye kumwendea yeye, kwenye swala, kwenye kheri yoyote, ndio kumwendea Mwenyezi Mungu, basi takarabtu ilayhi dhira'an, mimi nitampa dhiraa moja. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, Akinikurubia kwa dhiraa moja, takarabtu ilayhi ba'an, nitamkurubia kwa pima. Wa inatani yamshi, akinijia yeye yuenda, basi ataituhu harwala, mimi nitakwenda jogging mbele yake. Kuonesha wewe utakavyokwenda kwa Mungu, yeye atakuja kwako kwa namna yoyote. Ndio hakuna kitu kama kumkumbuka Mungu. Fadhkuruni adhkurukum. Yataka Mtume katika hadithi nyingine atuambia, ukino tama la maji, basi kabla hujaliweka lile tama ukasema bismillah, ukilitia lile tama ukasema alhamdulillah, ukitia tama la pili ukasema bismillah alhamdulillah, ukitia tama la tatu ukasema bismillah alhamdulillah, hapo wewe ukakariri himdi na bismi, basi pale wewe ndio umeistakbaltu neema, ile neema ya Mwenyezi Mungu. Yataka saa zote ukumbuke ile mun'im. Katika neema kuna neema, kuna na yule aliyokupa ile neema. Mungu ataka umkumbuke yeye kwa lolote upatalo wewe, mkumbuke yeye almun'im. Ndio washkuruli wala takfurun, munishukuru mimi. Ukinishukuru, la in shakartum la azidannakum, mimi nitakuzidishia. Wajua katika Mwenyezi Mungu asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Aya hii iko mahali pawili kwenye Qur'ani. Kuna wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Kisha wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna rabbi la ghafurur rahim. Mwisho wa aya ni tofauti katika aya hizi mbili. Ya kwanza la dhalumun kafar, ni mtu muovu akipata ile neema hamkumbuki Mun'im, huona kwamba ni uhodari wake, huona ni uhodari wake. Kule kukosa mtu aona kwamba ni mjinga, na yeye kupata ni uhodari, ni dhalumun kafar. Na yule inna rabbi la ghafurur rahim ni yule ambaye kwamba amkumbuka Mwenyezi Mungu, akipata tu amkumbuka Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, e mluamini. Baada ya Mwenyezi Mungu kutueleza neema alotupa ya kutuletea mtume, ya kutuletea kitabu chake, sasa Mwenyezi Mungu akatuambia namna ya kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalah. Mwenyezi Mungu ataka tutake mwawana kwa subira na swala, kwa kila kitu. Lakini kwa nini subira? Kwa sababu asabru nisful iman, nusu ya imani iko kwenye subira. Subra ni kuiziwia ile nafsi yako, kuiziwia nafsi yako na kubabaika na babaiko la kilimwengu.
Subra ni kuweza kuiziwia nafsi yako. Hakuna kitu kiovu kama nafsi. Inna nafsa la amaratun bisu, kuweza kuiziwia ile nafsi yako. Ndio Maulana Al-Haddad asema hajatu fi nafsi ya Rab faqdhiha ya khaira gadhi. Hajatu fi nafsi, haja tulionayo sisi ni hii, ni nafsi itengeze ya Rabbi. Ikitengea nafsi kuisha maneno. Mwenyezi Mungu hana mahali ambapo kwamba apapenda kama kwenye moyo wa mtu. Ma wasani ardhi wala samai walakin wasani qalbu abdu mu'min. Mimi sina mahali ambapo nakunduka sana kama kwenye moyo wa mu'min. Hii nafsi yataka kutengenezwa. Kutengenezwa nafsi ni kazi kubwa. Ndio Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu istainu bisabri wa salati, tengeza, jitengeze, tukua muawana kwa subira. Subira ni mambo ni mengi ulimwengu, hawaditha kathira, mambo make ni mengi. Wa muddatuha gasira, na muda wake ni mdogo. Wa aishatuha hagira, na maisha yenyewe machafu, hakuna lizuri. Na nafsi lataka kila kitu, kwa hivyo yaja kwa kila ndia. Mmoja alimuuliza Saidina Ali, ma haqul jar, haki ya jirani ni nini? Saidina Ali akawauliza, nyinyi mwafikiria vipi? Asema an la tudhuhu, ni kutomuudhi. Saidina Ali akawaambia, na nyinyi msifanye jambo ya kuwa yeye akuudhi, ukubwa zaidi manake, mpaka na yeye akupende asiweze kukuudhi. Iwe hali yako wewe kupenda lile jambo zuri, na kila kitu kwako wewe iwe ni kizuri tu. Hata Mtume kwenye swala alimwambia Bilali, akimwambiaje? Arihna ya Bilal, tupe raha. Amejishajizoweza ile swala kwake ni raha, si kwa ile swala, si kwamba wewe wenda kuondoa ya mbole, ngoja watanimalize kuswali kisha ndio tufanye. Manake kama ni jabali, wewe kwako ni raha, na swala ndio umefungua kila kitu. Ndio wastainu bisabri wa salati. Na huyo Habib Ali al-Habshi katika wakati mmoja alikuja kudhulumiwa, akafanyiwa sihri, akawa mgonjwa, hana raghba na nini. Basi watoto wakamwendea kwenda kumwangalia, akawaambia qulu Ali bin Muhammad rabbuna qad shafa, nendeni kawaambieni wenzenu Ali Mwenyezi Mungu ashampoza. Ali idha qad marid shafahu fi'lu salah, akiwa mgonjwa Ali dawa yake ni swala. La'alla dhaka shifa min sirri wad'i aljiba, swala yenyewe dawa yenyewe ni pale aekapo paa lake la uso, maradhi yote huondoka.
Watu wakiingia kwenye swala, sisi tunaona tabu kuswali rakateni, kuswali raka 8 za dhuha, kuswali raka 11 za witri, kuona ni jabali. Lakini watu kwao swala ndio mifungua kila kitu. Idha badarahu amru, Mtume alikuwa akiwa na kufundisha wa masahaba, ukiwa na jambo lako lolote wewe, badara ila sala, fanya bidii uswali, swali rakateni, kisha ndio uende kwenye fanya jambo. Na Mwenyezi Mungu, istainu bisabri wa salah. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, maa sabirin. Maa ni kitu kikubwa sana, ni maia. Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri, kwamba wewe uko kwenye protection ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la ma'al muhsinina, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ma'iyatullah, kuwa na Mwenyezi Mungu. Ma'al muttaqina, ile maia ni kwamba wewe unakuwa kwenye protection ya Mwenyezi Mungu. Ndio kitu kikubwa, makamu makubwa sana. Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Utapata usoyatarajia ukusubiri. Iblisi alimwambia Mwenyezi Mungu, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Fabi'izzatika, kwa nguvu zako wewe, la ughwiyannahum ajma'ina, nitawamaliza wote, nitawapoteza wote. Mwenyezi Mungu akamwambia, illa ibadaka minhum mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao kwamba ni mukhlisina, wametakasa. Kuna watu Mwenyezi Mungu ni mahfudhin, ni wale ambao kwamba ni sabirina, ni muttaqina, mwenye mukhlisina, wale Mwenyezi Mungu awaprotect. Maadamu Mwenyezi Mungu anasema maasabirina, hakuna kitu kingine. Maadamu Mungu wapendwa na Mungu, hakuna. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, ya ibna Adam, ibni Adam, maridtu falam taudni, mimi nilikuwa mgonjwa hukuja kuniangalia. Qala, binadamu atasema, ya Rabbi, ewe Mola, wa kaifa auduka wa anta rabbul alamin, vipi nitakuja kuangalia na wewe ndiye rabbul alamin? Kwani wewe ni binadamu ndiye kuangalie? Ama alimta, hujui? Mwenyezi Mungu amwambia, inna abdi fulanan, kuna mja wangu fulani, mja wangu fulani Muhsin, maridha, alikuwa mgonjwa, falam taudu, hukwenda kumwangalia. Ama alimta, hujui, annaka lau utahu la wajatani, lau ungelikwenda kumwangalia ungelinipata mimi pale indahu. Angalia, Mwenyezi Mungu amwambia mja, ungelikuja kumwangalia fulani na mimi niko pale, kwa sababu mwenye inna Allaha ma'a sabirina, amesubiri kule maradhi, basi Mungu yuko na yeye pale. Amwambia Mungu, amwambia mja wake, kwa nini hukuja kunaangalia? Ambia ya Rabbi, nitakuangalia wewe na wewe Rabbul Alamina. Akamwambia, kwani hujui fulani alikuwa mgonjwa na mimi nilikuwa iko pale, kama ungelimwangalia ungenipata mimi pale.
Ndio wale watu wema, yataka saa zote mtu awahusu wale watu wema kwenda kuwaangalia. Mwenyezi Mungu wako na wao pale. Kukigawanywa ya gasimina alkhair ufi gismana, ndo baadhi salihina wasema Allahu katika dua zao wasema Allahumma inni astahi an asaluka shifa, mimi naona haya kukualika kutaka shifa, kupoza wala afya, hata la akuna, mpaka nisiwe dhalika zahidan, ikawa mimi nisiwe ni mwenye kukosa zile zitu ambazo kwamba wewe ziteremsha. Manake pale ukiwa mgonjwa, ukiwa na nino, watu wakija nino pale pale, huwa ni kila kitu huteremshwa pale. Inna Allaha ma'a sabirin. Na sisi tunataka Mwenyezi Mungu awe na sisi daiman. Na aya hii ni yatufundisha kwamba usikate tamaa kabisa Mwenyezi Mungu, wala usiangalie material nino. Mwenyezi Mungu akiwa na mtu mja, watu hata hayatodhani nino. Angalia mambo yapatikana ulimwenguni leo. Mwamerika ametikiswa na Myahudi na Muirani peke yake, kwa sababu inna Allaha ma'a sabirin. Wamesubiri, wameuawa viongozi wao karibu wote, ilikuwa wamalizwe, amalizwe na Ali Khamenei, hakuna tena Irani. Kulikuwa ni game change pale, papa tarfata ain, pigwa kwelikweli kila mahali, kukawa lakanya lakanya. Mwenyezi Mungu akawapa nguvu, wametaka wenyewe sulhu, si sulhu ya tokopa, wametaka wenyewe na wamepigwa, na baada ya kutaka sulhu pia wakapigwa. Nini? Nguvu za Mwenyezi Mungu, inna Allaha ma'a sabirin. Wamesubiri siku ngapi? Wamefanywa la kufanywa siku ngapi? Sasa imekuwa leo hawana silaha zao kubwa kubwa, F-35 imefanywa kama toy. Manangia Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu, bora ukuwa na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Mwenyezi Mungu atawapa nguvu Waislamu. Gaza nao ipate kunusurika, na Waislamu wote wanusurika, wapate izi. Wallahu wa rasuluhu alam. La hadrat an-nabi Muhammad al-Mustafa.